Kristo kwa ajili ya hayo. Lakini kabla sijaendelea, na mimi nimekuja na mama, tusalimie, maana mlikuwa wakati mwingine mbona hujaja na mama, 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 mama. Sasa leo nimekuja naye. Karibu mama, salimia watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ninawasalimuni kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana kwa kazi ya Mungu mnayoifanya katika siku za kumalizia. Mungu awatie nguvu. Amen.
Asante. Huku tunasema waveja. Waveja. Huyo ndio mama, si tunafanana eti? Na weusi tunafanana, kimo tunafanana, na sura. Bwana alisema nitakupa wa kufanana naye. Ukiona wewe na mwenzako hamfanani, ulikosea. Haleluya! Haleluya! Basi sasa tupo kwenye kongamano letu la idara zote, kitaifa, kikanda, mpaka kijimbo, mpaka kanisa la mahali pamoja. Tunahusika kabisa katika kongamano hili kwa ajili ya kuleta kitu ambacho tunafikiri kinaweza kikaleta ufanisi mkubwa sana kwenye kanisa letu la AGCCI, kwa sababu kanisa letu hakika ni la kimungu, na mara nyingi Mungu, wakati mwingine unaweza ukaona kwa nini kunakuwa na hivi na vile. Huwa Mungu hata huko nyuma alikuwa anaotesha nabii kwa wakati husika, si ndio? Akimaliza kazi anaondoka, anaotesha mwingine kwa wakati husika. Lakini kila huyu aliena ujumbe wa wakati husika, ila waligongana katika habari za Kristo, si ndio Bishop? Hapo kila nabii alimnena Kristo kama nani, si ndio jamani? Lakini katika habari ya kutangaza, Mungu asema nijengeni nyumba, nijengeni, mujenge vizuri. Nabii mwingine hakusema, alisema mmoja. Lakini kwa habari ya Yesu kila nabii alimnena, na wengine alimuita kwa jina lake, wengine ni Bwana wa mabwana, wengine ni nyota ya asubuhi, wengine hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, kanisa letu ni la kiinjili na uendeshaji wa kazi ya Mungu kwa nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu. Na hatutakiwi wala kutaka kwamba kanisa letu liwe la kusinzia. Hapana, liwe la moto, ili kichaka kikikaa vibaya huko mbele kipitiwe na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nadhani katika semina hii ya siku mbili tutapata kitu, na hakika ninaamini kila mmoja utaondoka hapa umewaka moto. Sidhani kama kuna mtu ataenda kukuzimisha. Na kwa kuwa mupo viongozi wa idara zote, na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo na asante. Lakini pia tunakaribisha hata ambaye si kiongozi, maadamu yuko kwenye idara naye anakaribishwa. Sawa sawa jamani. Hapa hatufundishani kama viongozi, tunafundishana kama maelekezo ya idara zetu, muundo wa utendaji kazi. Sawa sawa jamani. Muundo wa nini? Wa utendaji kazi, ili tuweze kuitenda kazi kwa ufanisi. Na amini usiamini, idara ndizo zinazoonyesha sura ya kanisa. Mtu asikudanganye, wala sio mchungaji, idara. Kwa hiyo idara tukizipa kipao mbele, hakika kanisa letu litafahamika ni la namna gani. Amen. Idara ndizo zinazosababisha muunganiko na umoja wa kanisa. Idara ndo zinazofanikisha kwa wepesi kuweza kujenga kanisa katika muundo wa aina moja, kwa maana ubatizo mmoja, imani moja, vile tunavyokiri moja, hatugawanyiki. Sijui wengine chumvi ndani ya GCCI, wengine vitambaa ndani ya wote muundo huu, mfumo mmoja. Na kwa sababu hiyo basi idara ndizo zinazosaidia sana na pia kufahamiana, si ndio jamani? Idara.
Ni kiunganishi kizuri, kwa sababu idara ni mwili wa Kristo ndani ya kanisa. Idara nyingine ni mkono, idara nyingine ni mguu, idara nyingine ni jicho, idara nyingine ni kichwa, hivyo. Kwa hiyo sisi wote hapa, kichwa, mkono, mguu, vyote vinaonyesha umbo la mtu mmoja anaitwa Mwambete, kama unavyoitwa na wewe hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hatupo kwa bahati mbaya, tupo kwa lengo la kufanya moto uwake ndani ya kanisa la GCCI. Idara ndio kichocheo. Idara ndizo zinazoweza kuleta hali ya tofauti kuliko huko. Sasa utajaza wewe. Mimi nimeishia kuliko. Sawa sawa, huko utajaza wewe. Sisi tujulikane kwamba kumbe hawa jamaa ndio maana wako hivi, kumbe lengo lao ni hili. Wao hawana mchezo na mambo mengine, wao ni Kristo tu. Tunaona moto unawaka. Leo umewaka Shinyanga, kesho utawaka Mbeya, kesho kutwa utawaka Mwanza, kesho kutwa utawaka huko. Hii ndio kazi ya idara, na tunawaomba wanaidara kabisa kwa dhati kwamba tuamini na tujiamini kwamba tumepewa kijiti hiki kwa wakati wetu na hatuna kitu kingine. Injili ya moto isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niona tu niseme hayo wakati tunaendelea, na askofu mkuu yuko njiani anakuja, atakuja kueleza kifika, mimi nieleze ambayo yananihusu, lakini ya kwake kwa kuwa anakuja atakuja kusema mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nashukuru Mungu, lakini tunaanza, tunaendelea na askofu mkuu ameruhusu tuendelee. Sasa tutakuwa na utaratibu wa vipindi kama nisije nikasahau. Bishop Manga na mama, hebu niwasumbue kidogo, simama tu, mkija hapa si mbaya. Jamani, hawa ndio wenyeji wetu. Inawezekana isije ikawa ukumfahamu au kuwafahamu. Hawa ndio wenyeji wetu mahali hapa, na mara sehemu nyingine nimewahi kuzungumza kwamba hawa ndio waliotukaribisha kufanyia kongamano hili hapa kwao, na sio tu kutukaribisha huku ndani, hata chakula, kila kitu, hawa na kanisa lao. Kwa kweli shukrani sisi ni ya bure, tumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Na tunahitaji watu kama hawa ndani ya kanisa la GCCI, watu wenye kujua kumtumikia Mungu, wenye kujua namna gani kazi ya Mungu isonge mbele. Tukipata moyo wa namna hii, AGCCI ni moto, hakuna la kushindikana. Na Mungu, hii roho iambukizwe kwa watu wengine. Tukitaka kufanya kikao, na wewe sema njoni kwangu Geita, nitahudumia mwenyewe, tutakuja. Na mwingine njoni kwangu, nitahudumia mwenyewe, tutakuja tu. Na tunataka roho za namna hii. Na kwanza ni mwanzo mzuri kwamba sasa GCCI ni watenda kazi ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana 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 sana. Kwa mara ya kwanza tu wakasema sisi tutajitoa, tutaua ng'ombe. Na jana ameniambia kuna ng'ombe mwingine hapa, wakimaliza huyu tuliyemchinja, yupo mwingine anakula majani. Kwa hivyo bado tukapata break, taenda kukuonyesha uone huyo ng'ombe. Kasema hapa ni kula kwa kwenda mbele. Na amen. Kwa hiyo tunashukuru jamani, mambo kama haya ndio mambo ambayo yanatakiwa kuigwa. Amen. Pamoja kusema wanajenga, si unaona jengo hili, lakini hawajahesabu kwamba wako bize, hawana kitu, wamehesabu kazi ya Bwana isonge mbele. Hawa ndio wanafanana na wana Israeli. Wana Israeli wanajenga hekalu lakini bado wanahubiri. Kwa hiyo twende hivyo, usije ukashindwa kuweka mkutano eti unajenga kanisa. Sio hilo. Jenga lakini injili isonge mbele. Maana Yesu anaweza kuja hujamaliza kanisa lako. Wahubiri watu wa mahali pale ulipo.
Jenga kanisa lakini na mikutano iendelee. Jenga kanisa, semina ziendelee. Jenga kanisa, idara ziendelee. Jenga kanisa, nenda kwenye mkutano wa idara. Usiseme mimi hapa nimezidiwa. Hapana. Kanisa tutajenga kwa wakati wake, lakini habari ya idara na mikongamano ni ya wakati maalumu. Hayana kusema kesho kutwa mwakani, ya mwakani ni mengine. Kwa naomba wana wa Mungu tusiwe hivyo. Tuwe watu wa kusema hapa nijenge nisijenge, nimepewa neno moja tu. Basi twende hivyo watumishi wa Mungu. Ujenzi usije ukatukwamisha, mikutano isihubiriwe. Si unaona wenzetu hapa wanapiga, sio kazi ndogo hiyo, lakini bado wamegharamia. Ni gharama kubwa, ng'ombe wawili, magunia 10. Si kitu cha kawaida. Huko ni kumjua Mungu, wala sio utajiri, wala sio kwamba ana vingi, ila ni kumpenda Mungu. Mungu awabariki sana. Asante. Sasa tutakwenda kama ifuatavyo. Tutakuwa na walimu wetu ambao tutakuwepo hapa kwa ajili ya kukumbushana, kujengana, na hasa katika lile kusudi letu ambalo limetukusanya, kufahamiana, kufanya kazi pamoja kama hivi tulivyo, si ni amani kuliko ingekuwa idara moja. Lakini hivi tulivyo si safi jamani. Kwa kuna wakati tunakuwa tunafanya hivyo. Sasa tutakuwa na vipindi, tutakwenda kwa saa moja moja. Anasimama huyu, anakuja mwingine saa moja moja, hivyo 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 hivyo. Hapa ni utitiri, ni chai, alafu chakula, tunarudi tena, chai tunarudi, chakula tunarudi tena, si ndio jamani? Hapa tumekuja kuchocheana. Mzee Madaha. Haleluya. Basi kati huu kuna asiyesalimia au wote wamesalimia? Haya. Basi nafikiri twende sasa tukamkaribishe mwalimu wetu wa kwanza ambaye atasimama, na kishafika bishop atafuata baada ya kipindi, baada ya huyo, alafu baada ya bishop tutaangalia yale yatakayofuata. Tuombe kwa ajili ya kumkaribisha sasa mtumishi wa Mungu anayekuja kusimama. Hebu Bwana wa uzima, Mungu wetu, kimbilio letu na mwamba wetu, wewe tu peke yako ndiye unayeweza kuyafanya yale ambayo mwanadamu kwa hayo hupewa uzima. Hakuna mwingine, hata angelikuwa tajiri, hata angelikuwa na fedha au hana fedha, wewe ndio una uzima kwa wanadamu wote. Na asante kwa kuwa ulisema nitatumia mtu katika haja ya moyo wangu. Naomba sasa nakwenda kusimama, simama pamoja naye, umtumie Mungu kwa sababu unajua tuko hapa kwa malengo gani. Baba, nakushukuru kwa kuwa sote utakwenda kutukumbatia sasa na kutufunika, na wengine naambiwa kwamba wako njiani wanakuja, wasafirishe salama. Kristo namweka mikononi mwako mtumishi wako anaposimama, simama pamoja naye. Naomba Mungu ratiba hizi mpaka kesho, Bwana ufungamane pamoja nasi, uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Karibu. Huyu ndio Mama Mbaraka.
Shalom, shalom. Katibu wangu njoo. Naitwa Dr. Monicah Mbaraka, mkurugenzi wa idara ya wanawake kitaifa. Namshukuru Mungu niko kwa katibu wangu, naye tu aseme halo.
Halo, halo, karibu sana. Mungu akubariki. Nimefurahi kukuona, mimi na mume wangu tumefurahi kukuona, lakini tunakukaribisha. Ukisikia mapungufu unaweza kuniona, unaweza kumuona baba. Hujashiba, muone baba, nione mimi. Niko bize kidogo, lakini kuna mambo yamenifanya niwe bize kidogo, lakini nipo. Nione mimi, muone baba.
Umejibiwa kauli ngumu, nione mimi, muone baba, usirudi nalo nyumbani. Tuna watoto nyumbani mwetu, tuna watoto nyumbani kwako kuna watoto, watoto wengine ni watukutu, watoto wengine ni wazuri. Kwa hiyo lolote umeumizwa, tuone, tutalitengeneza mbele aliyekuumiza. Barikiwe. Asante mama. Najivunia mkurugenzi wangu, najivunia mkurugenzi wangu, ni mama yangu, ni mtumishi wa Mungu. Naomba tuyapokee. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunao wakanda idara yetu wa majimbo wapo, lakini kwa kuwa wamesimamishwa, jamani, si imetosha? Amen. Ninawapenda wote katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu, lakini pia nikujulishe tu kwamba hiki kipindi kiko live. Kwa hiyo wewe tabasamu tu kwa Yesu, kiko live. Bwana asifiwe sana. Lakini pia napatikana kwenye media za kijamii. Ukiingia YouTube kwa jina la Dr. Monicah Mbaraka utakutana na mafundisho huko yenye uzima. Amen. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Usiku usingizi sikuupata. Mungu akawa ananisemesha, wewe uko hapa, watu wamejitolea, mnalishwa, watu wamejitoa, mnakula. Kwa nini na wewe usishushe bei ya vitabu? Hata kama gharama za kuchapa ni kubwa. Kwa hiyo kuna promotion ya vitabu hapa na ni vichache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu ambacho nilikuwa nakiuza 4,000, 5,000, nakiuza 3,000, mpaka kuna vya 2,000. Unaona, kasoro vitabu vitatu tu. Nina mwongozo, tuna mwongozo tumetengeneza wa idara, tunauza shilingi 5,000. Kuna kitabu cha malezi ya watoto 5,000, kuna kitabu cha ndoa shilingi 5,000. Lakini hivi vitabu vingine 3,000. Yaani nimegeuka kweli kitandani hapo, askofu mkuu. Yaani mpaka nikawa namshangaa Mungu, nikasema basi hapa tayari upako wa huduma uko hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Baba Askofu, nashukuru sana kunipa kipindi hiki, lakini pia niwashukuru viongozi wote wa idara na wajumbe wote kwa ujumla. Amen. Baada ya kusema hayo, twende kujifunza somo hili, serikali ya Mungu duniani. Serikali ya Mungu duniani. Serikali ya Mungu duniani. Naomba tuendelee kwa sababu neno limekwisha kuombewa, si ndio wapendwa? Si ndio wana wa Mungu? Mimi nakaa Sirari, mwisho wa nchi. Bwana asifiwe sana. Serikali ya Mungu duniani. Serikali ya Mungu duniani imewekwa ndani ya kanisa. Serikali ya Mungu duniani imewekwa ndani ya kanisa, na hakuna serikali isiyokuwa na utaratibu. Na ndiyo maana utaona katika serikali hizi za kawaida tunajifunza, wanakuwa na ule utaratibu wa uongozi kuanzia ngazi ya juu mpaka chini, si ndio wapendwa? Sasa ndio hapo sasa tunaona serikali ya Mungu. Mungu alipomuumba mtu akasema ya kwamba na tuumbe mtu. Hebu niombe mtu mmoja nisomee hilo andiko, Mwanzo 1, tuanze na hilo andiko, Mwanzo 1:26 pale. Mungu akasema na tuumbe mtu.
Mwanzo 1:26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tarudia. Haleluya. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Asante. Mungu akasema na tuumbe mtu kwa lengo la kutawala, waende Wakatawale wanyama, ndege wa angani na viumbe vya baharini. Na Mungu akaweka ili utawala uwepo, aweze kuutawala ulimwengu kupitia kanisa lake. Kwa hiyo serikali ya Mungu imewekwa ndani ya kanisa. Na kwa sababu imewekwa ndani ya kanisa, ndio maana leo utaona katika kanisa unakuta kuna uongozi, kuna kama hapa unakuta tuna uongozi wa taifa, tuna uongozi wa kanda, tuna uongozi wa majimbo, tuna uongozi wa idara, tuna uongozi wa wazee wa kanisa, tuna uongozi mpaka wa chama cha mahali pamoja. Kwa hiyo Mungu akanisemesha mpaka nikaandika kitabu kama hiki. Kwa hiyo unakuta ndani ya kanisa Mungu ameweka hizo huduma au ameweka hizo idara ili kutimiza kusudi lake na mpango wake duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia ukachukua kwa mfano wa serikali za kawaida za kidunia, wanazingatia sana kitu ambacho kinaitwa protocol. Sasa protocol sijui ndio tutaitafasirije kwa Kiswahili chetu hiki. Utaratibu, si ndio? Utakuta kuna utaratibu wake. Huwezi ukakuta wanagongana gongana. Huwezi ukakuta mtu anatoka kwenye safu yake anaenda kwenye safu ya mtu mwingine. Kila mtu anakaa katika nafasi yake. Hebu kwa mfano huo basi tujue kwamba hata katika serikali ya kiroho, hata katika serikali ya Mungu kadhalika ina utaratibu wake. Mwambie mwenzako zingatia utaratibu. Mshike mkono, yawezekana mjasalimiana. Mwambie zingatia utaratibu. Utaratibu ni kitu cha muhimu sana. Pasipo kuzingatia utaratibu utakuta watu wanagongana. Mungu ametuweka tutawale, na tunatawala ulimwengu, tunautawala. Mungu anautawala ulimwengu kwa njia ya neno lake. Na kwa sababu anautawala ulimwengu kwa njia ya neno lake, ndio maana tumepewa kazi ya kulieneza neno lake. Tumepewa kazi ya kuhubiri Injili. Ndio maana hata katika uongozi wetu wote wa kiroho, katiba yetu kubwa ni Biblia. Katiba ya kutembea nayo, katiba ya kuwaelekeza watu, katiba ya kuwafundisha watu, katiba ya kutunidhamisha, katiba ya kutuongoza. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi, licha hata ya kwamba ametupa na Biblia, bado ametujaza na Roho Mtakatifu, bado akatujaza na karama, bado akatujaza na vipawa, bado akatujaza na huduma, ili tuweze kuibeba hii kazi kama Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana leo unakuta idara zipo. Leo utakuta kuna wazee wa kanisa. Pengine nitakuwa na gusia gusia tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta kuna wazee wa kanisa. Unaona, mzee wa kanisa amewekwa atumike chini ya mchungaji. Wazee wa kanisa tupo? Hebu inua mikono tusalimiane. Ah, kumbe wapo. Hongereni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Mungu akasema wakatawale. Sasa tunapoifanya hii kazi wapendwa, kwanza naomba tujue kwamba hii kazi sio ya kwetu, ni Mungu ametudhamini, ni Mungu ametuthamini, ni Mungu ametuweka ili atutumie kulitimiza lengo na kusudi lake duniani. Kama sisi tusipoweza kukubali mtu akaharibu, umemweka mtu labda afanye kazi yako au alime shamba lako, halafu akaanza kulima vibaya vibaya, utamvumilia?
Huwezi ukamvumilia. Sasa na sisi Biblia inasema kwamba tu watenda kazi katika shamba la Mungu, na kama tu watenda kazi katika shamba la Mungu, basi tuifanye hii kazi kwa kumsikiliza yeye aliyetuweka, lakini pia kwa kusikiliza uongozi Mungu aliyotupatia, ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu kwa ufanisi. Ndio maana Mungu akasema wakatawale, waende wakatawale. Mungu anataka alitumie kanisa, anataka atumie wazee wa kanisa, atumie idara, atumie. Namshukuru Mungu kwamba hata ndani ya kitabu hiki nimeandika, Mungu akawa ananisemesha kila idara iliundwa mbinguni, kila idara iliundwa na Mungu. Pengine nitakupa tu maandiko. Kila idara, hakuna idara iliyoibukia duniani, kwa sababu kitu kama kimeandikwa mbinguni ina maana ya kwamba kimeanzia mbinguni. Kwa hiyo tumika. Kuna mwingine anaweza kujiona kwamba mimi tu kwa sababu labda tu nimewekwa kwa kuteuliwa, nimewekwa kwa labda kwa njia moja ama nyingine. Uwe umewekwa kwa kuteuliwa, umewekwa kwa kuchaguliwa, umewekwa kwa njia yeyote ile, ni Mungu amekuweka, kwa sababu watu ni wengi wapo duniani, lakini Mungu anatuweka mwenyewe kwa makusudi yake na kwa wakati maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana tunaona tukianza na kipengele cha wazee wa kanisa, asili ya wazee wa kanisa, wazee wa kanisa walianzia mbinguni. Wazee wa kanisa walianzia mbinguni. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8 na wa 11. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee. Hebu chukua tu zile pointi, nani? Wazee. Halafu anaonekana mwana-kondoo amesimama. Hebu wazee wa kanisa katika nafasi ambazo Mungu ametuweka au katika idara, mwana-kondoo aonekane, yasionekane marumbano, isionekane sijui chuki, isionekane sijui vitu gani, aonekane mwana-kondoo katika ile safu ambayo Mungu ametuweka, au katika lile kanisa ambalo Mungu ameweka mchungaji, akaweka wazee, akaweka viongozi wa idara, basi mwana-kondoo aonekane pale katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana uongozi wetu ni wa kumuinua Kristo. Uongozi wetu anayetakiwa kuinuliwa ni Kristo mwenyewe. Na anasema anamuona mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, ana pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Kwa hiyo Mungu anategemea kupitisha uamsho kupitia kanisa lake. Anategemea Mungu aachilie nguvu yake kupitia uongozi wa idara. Na niombe kwamba kwa sababu kanisa la AGGCI ni watoto wa mwanainjili mashuhuri hayati baba yetu Dr. Moses Kulola, hebu tushike huo moyo wa injili na kuipeleka injili kama Mungu anavyotaka. Maana Mungu ameweka serikali yake. Na kwa kuwa Mungu ameweka serikali yake, tunatakiwa kuifanya hii kazi kwa hofu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 16. Niombe mmoja anisomee. Isaya 9:16.
Isaya 9 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana waongozao watu hawa ndio wawakoseshao.
16. Isaya nimesema 9 eh? Soma 9:16 usome na 8:13.
Kwa maana waongozao watu hawa ndio wakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Hebu soma na ile 8 ngapi pale nimekwambia? Yasome tu yote alafu tuendelee.
Isaya 8:13. Biblia inasema Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wawaongozao watu hawa. Kwa hiyo elewa kiongozi, unapokuwa umesimama mahali, nyuma yako kuna watu. Nyuma yako kuna roho za watu. Tumesoma lile andiko kwamba mwanakondoo kana kwamba amechinjwa. Yesu alishachinjwa akafa akafufuka, leo yu hai. Kwa hiyo tayari uhai ulishamtoka. Kwa hiyo tunaongoza watu ambao Bwana amewagharimikia. Tunaongoza watu ambao Bwana amewanunua. Si tunalifahamu hilo watumishi wa Bwana? Sasa tunapowaongoza basi kuwa makini usiwakoseshe. Tusije tukawakosesha. Ndio maana kwa mfano wa serikali za kidunia, hebu tujue kanisa na sisi tujue kila mmoja kutenda sawasawa na kile alichoitiwa na eneo alilowekwa. Biblia imetuambia kwamba Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa. Kwa hiyo tunatakiwa kumtakasa katika kundi, tumtakase katika serikali yake, tumtakase yeye ndiye awe hofu yenu na yeye ndio awe utisho wenu. Kabla mtu mwingine hujamuogopa, ujue kwamba hii kazi ninaifanya, lakini nitawajibishwa. Jamani, kuna kuwajibishwa. Nipo kwenye kipengele cha wazee wa kanisa. Nitagusa maeneo mengi. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa kumtakasa Bwana. Ndio maana mzee wa kanisa hatakiwi kusimama kinyume na mchungaji. Hatakiwi kulikata kanisa. Hatakiwi na yeye sasa kusema kwa sababu nina kibali sana kwa watu, ngoja sasa na mimi nataka nikafungue mtaa wa pili. Hapana. Bwana wa majeshi ndio atakayemtakasa. Na niombe AGGCI tumtakase Bwana wa majeshi, tumuinue Bwana wa majeshi, ajulikane Bwana wa majeshi katika kanisa la Injili. Kwa hiyo wazee wa kanisa wakaanzia mbinguni. Sasa maana ya wazee wa kanisa, hasa tunaposoma kibibilia, utanunua kitabu utapata, mimi nagusia tu. Ni walinzi wa kanisa. Wazee wa kanisa ni walinzi wa kanisa. Ndio maana wanatakiwa kuwa na macho ya kuona. Mlinzi anakuwa na macho ya kuona. Mlinzi anakuwa na macho ya kuona hatari iko wapi kwa ajili ya kulisaidia kundi. Lakini wazee wa kanisa pia ni watendakazi chini ya mchungaji. Ni watendakazi chini ya mchungaji, na maandiko yapo. Unaona? Kwa hiyo hebu niombe kwamba tunahitaji uamsho. Na kama tunahitaji uamsho, lazima tukubali kunyenyekea kwenye serikali na kwenye mkono wa Mungu ulio hodari. Kwenye serikali ya Mungu. Unajua tukabaki tunaomba Mungu, tunaomba uamsho, Mungu tunaomba uamsho, lakini kama hatutakaa sawasawa na katiba ya kimbinguni, sawasawa na katiba ya neno la Mungu, sawasawa na uongozi wa Roho Mtakatifu, sawasawa na uongozi ambao Mungu ameuweka katika ngazi mbalimbali, ni shughuli. Ni shughuli. Kwa hiyo ndio maana inatakiwa kutenda kazi kwa kusudi la Kristo, kwa utukufu wa Kristo. Wazee wa kanisa washika mikono ya mchungaji. Washika mikono. Na nafikiri kila eneo unakuta kuna wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali hakuna wazee wa kanisa, si wapo? Usije ukasema tu mbona analemea kwa wazee wa kanisa. Nagusia. Utapata kitabu hapa. Nataka niende na maeneo mengine.
Mungu akamwambia, tunaposoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 mstari wa 12, Biblia inasema kwamba lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Niwategemeza mikono. Wakati Musa ameinua mikono, Musa ameinua mikono, mikono ikachoka. Sasa ikawa akishusha mikono Israeli wanapigwa. Si tunajua hizo habari wapendwa, maana sisi hapa ni watu wazima. Akishusha mikono wanapigwa, akiinua mikono. Sasa wapendwa, hebu sikiliza, mimi nasema hivi, kanisa la AGGCI tutembee na sera ya kimungu. Tutembee na sera ya kimungu. Hakuna kugongana gongana. Halo? Yaani katika taratibu zote tunawashika mikono kuanzia ngazi ya juu. Ina maana tuna kamati kuu, tunaishika mikono, tunawaombea, tunawapenda, tunawategemeza, tunawashika mikono. Tunakuja kwenye kanda kadhalika, tunakuja kwenye jimbo kadhalika, tunakuja kanisa la mahali pamoja, wazee wa kanisa wanashika mikono, wanategemeza. Jamani, moto utawaka. Mimi nawaambia moto utawaka. Tutamwona Mungu akitenda makubwa, karama zitafanya kazi, vipawa vitafanya kazi, upako utatembea, viwete watapona, viziwi watasikia, vipofu wataona, na injili itakwenda moto, kwa sababu Biblia inasema utukufu wa pili wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Kama kanisa lilianza kwa uamsho, lazima limalize kwa uamsho, kwa lala salama, ili dunia ijue iko serikali ya Mungu, na serikali hiyo ianzie AGGCI. Kwa hiyo usijidharau. Unajua Mungu ametuweka kwa makusudi, na Mungu akijua ameniweka kwa makusudi hapa, komaa. Mwambie mwenzako komaa. Ndio, hakuna cha kulegalega. Ninajua upepo upo, najua marungu yapo, najua mateke yapo. Hebu tuwe kama mti wa mwelezi. Mti wa mwelezi ukipigwa na upepo unalala chini, upepo ukipita mwelezi umesimama. Marungu yakija tunalala chini, yakipita tunasimama, na injili inaendelea, kwa sababu tutaulizwa, nilikuweka, ulifanya nini? Komaa. Mshike mkono mwenzako, mwambie komaa. Haijalishi kuna upepo, komaa. Haijalishi kuna nini, komaa. Hakuna kuacha. Halo, hata kama wanatwanga marungu, oh, linapita. Likipita hilo rungu unasimama. Kama limekujeruhi, litibu. Litibu kwa kusamehe, litibu kwa kuweka upendo, litibu unaachilia, halafu iende mbele injili yo. Kwa hiyo lazima tusonge mbele. AGGCI moto wake, AGGCI moto wake. Muda wa vita umekwisha, muda wa kugombana haupo, umeshaisha. Bwana ametupa ushindi, na kama Bwana ametupa ushindi, lazima tusonge mbele, lazima tusonge mbele, tushikamane, tupendane, tuombeane, tusaidiane. Usimseme mwingine pembeni ana tatizo, mwendee, maana ndio sera ya Biblia. Mwambie Bwana kuna 1 2 3, mnakaa mnapatana, mnasameheana, yanaisha, mnasonga mbele. Walitegemea wataona mnakosana, waone tunapasua, waone tunasonga mbele, waone moto unawaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio serikali ya Mungu. Nafikiri Mungu ameliweka kanisa hili kwa kusudi kamili. Ndio maana limepita kwenye misukosuko. Hata kama una Mimi ni makovu niliyapata utotoni, hili hapa, lakini kovu halidhuru, achana nalo, maana kidonda kimepona. Ni wakati wa vidonda vipone, ni wakati wa madonda yote yapone, halafu tusonge mbele, maana Bwana yuaja. Mungu amekusudia uamsho utokee usiokuwa wa kawaida, na inawezekana ikawa kupitia AGGI. Ndio maana machafuko hayatakiwi, malumbano hayatakiwi. Umewekwa labda wewe ni kiongozi wa kanda, usitake kusema nataka niwe wa taifa. Mungu hajakuweka huko. Wewe nyenyekea. Kama Mungu ana makusudi, iko siku atakuweka. Kama hajakuweka huko, tulia, rizika na nafasi ambayo Mungu amekuweka. Rizika na nafasi ambayo mbingu zimekuweka. Maana hii ni serikali. Usianze kuleta fujo. Niko kwenye jimbo, nataka niende kanda. Mimi mzee wa kanisa, nataka niwe pasteri, nataka nimpindue. Shetani alitaka kuleta mapinduzi, badala ya kupindua alipinduliwa. Kwa hiyo wewe angalia, usije ukataka kupindua, badala yake ukapinduliwa. Hatutegemei kupinduliwa, tunategemea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili Bwana atukweze kwa wakati wake mwenyewe. Mungu anatuweka kwa wakati wake mwenyewe. Haleluya. Maana mbingu zimeweka serikali ya kiroho na zinatazama nani analeta za kuleta. Mbingu zinaangalia, hata kama amewekwa tena. Si tumesoma macho saba, hizo ndizo roho saba za Mungu zinazoangalia. Kufikiria mimi na wewe tuna macho mawili, lakini Mungu saba. Utakwepea wapi? Ukikwepa huku la tano limekuona, ukienda huku la sita limekuona, ukakata kona huku la tano limekuona, ukaelekea huko la tatu limekuona. Zaidi ya kutii mamlaka, lazima kanisa hili tujue protocol, tujue serikali ya Mungu, tujue kuheshimiana, tujue kupendana, tujue kuombeana, tujue kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, wewe ngoja tu niende, maana dakika zenyewe ni chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huko utakuta kuna sifa za wazee wa kanisa. Naomba niwarukeruke kidogo hapo. Kwa hiyo sasa Mungu akaweka, ndio maana anasema hofu yenu. Na wakati mwingine askofu siwaingilii, lakini baba niombe. Wakati mwingine mnatuita tu, hata tunakuwa na kongamano tu hata la maombi na maombezi, tunalia, tunagaragara, Roho Mtakatifu anatembea, Mungu anatuamsha, tunasonga mbele na nguvu mpya. Maana hii ni serikali. Wewe ushawahi kuona wapi mkubwa ndio ataleta uamsho? Si wala hawa watendakazi hawa watendakazi hawa. Yaani mzee wa kanisa, shemasi, kiongozi wa idara ndio anaweza kusababisha uamsho utokee. Haya. Wazee wa kanisa pia wana mipaka, nimeeleza humu mipaka yao. Wakati mwingine leo kwa sababu ya kutokujua watu mipaka, wanajikuta wanakosea. Wanajikuta wanakosea. Huwezi kumkuta mkuu wa mkoa anakuja kufanya kazi za mkuu wa wilaya. Mbona mnakasirika jamani? Kwani mmekosa nini? Ulishawahi kuona wapi hata mkuu wa mkoa anatoka huko anaingilia mpaka kwenye wilaya? Wewe unajua sasa wewe ninajua kuna utawala. Sasa kama utawala huo upo, lakini mkuu wa mkoa ana kazi zake, ana mipaka yake. Mkuu wa wilaya kadhalika, kiongozi wa idara kadhalika, shemasi kadhalika, mzee wa kanisa. Unajua leo kuna watu wanataka upako wasiopakwa. Nasema hivi, kuna watu leo wanataka upako wasio, yani hajapewa upako huo, lakini yeye anataka afanye kazi kwa kutumia upako usio wake. Itawezekana wapi bwana? Itawezekana wapi?
Nitaelekeza kidogo huko, nimeweka wajibu wa mwenyekiti, katibu na nani, maana leo unaweza kukuta saa nyingine inakuwa ni vurugu mechi, mwenyekiti naye hajui wajibu wake, makamu naye usiombe, katibu naye anataka awe mwenyekiti, nani naye anataka yeye. Hatuhitaji vurugu mechi katika serikali ya Mungu. Tulia katika nafasi yako, tulia katika eneo lako, tulia katika wito wako, tulia katika upako wako. Mtafute Mungu mahali pale pale ulipo. Alimuona Daudi akiwa machungani, machakani, hakuna aliyekuwa anamjua, akipambana na dubu, akipambana na simba, lakini Mungu alitengeneza njia mpaka ya kumfikisha ikulu. Ukitulia katika nafasi yako, Mungu atatengeneza njia ya kukufikisha kwenye lengo na kwenye kusudi ambalo Mungu anataka tulifikie. Wala tusipige madebe. Mwambie mwenzako usipige debe. Mwambie usipige debe. Sisi sio manani wale stendi pale wanaitwa nani wale wapiga debe wale? Hao hao wapiga debe hao hao. Hakuna haja ya kupiga debe. Sisi madebe yetu ni magotini na kwenda mbele za Bwana na liitie jina la Bwana. Roho Mtakatifu anashuka kama alivyoshuka wakati wa mitume, nitengeeni fulani na fulani kwa kazi niliyowaitia. Haya. Hivi kweli nimetumia saa moja kweli? Au dakika ngapi? Hapana. Saa haijafika jamani. Kwa kweli saa haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Kweli niko live, nilikuwa nimesahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi nitaomba tu jitahidi upate kitabu, lakini nizungumze kwa dakika chache sana. Kwa dakika chache sana hapo wajibu, maana hili nalo linakuwa linaleta shida, na sio tu hapa, katika maeneo mengi ya uongozi, kama watu hawajui. Unaona? Kama watu hawajui, basi nimekwambia humu kuna idara ya wababa imo, imeandikwa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Katika kuna idara ya wababa, labda nizitaje tu haraka haraka hapo hizo idara, maana zote zimeundwa kwenye neno la Mungu. Idara ya wanawake inapatikana Zaburi 68 11 12. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa, wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akae nyumbani agawa nyara. Hapo idara ya wanawake ikaundwa. 68 Zaburi 11 12. Idara hiyo ikaundwa hapo. Kwa hiyo kazi yake kutangaza neno, sio umbea. Usiwe mbea bila kwenda Mbeya. Yaani unakuwa mbea wakati wewe na Mbeya huijui. Kazi yake ni kutangaza habari. Kazi yake ni kufukuza majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, bila kujali huyu mwanamke ana cheo hana cheo, yuko nyumbani kwake, lakini shetani anamtambua, anafukuza majeshi kwa watoto ndani ya kanisa, ndani ya mji, ndani ya kijiji, ndani ya taifa, analiombea taifa. Ndio maana wanawake tukapewa na machozi. Haya, hiyo ni idara ya wanawake. Idara ya vijana, idara ya vijana iliundwa hapo Zaburi 119:9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii alikilifuata neno lako. Lakini katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:14, nimewaandikia ninyi vijana, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule muovu. Idara zikaundwa. Haya, kuna idara ya kusifu na kuabudu. Nimesema Zaburi 119:9 na waraka wa kwanza wa Yohana 2:14. Lakini idara ya kusifu na kuabudu, Zaburi 149 Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi 149 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hapo idara ya kusifu na kuabudu ikaundwa. Lakini pia idara ya watoto. Yaani idara zote ziko ndani ya Biblia, ziliundwa na Mungu. Tunapata Mithali 22 mstari wa 6. Idara ya watoto ikaundwa. Mithali 22 mstari wa 6. Lakini idara ya wababa na yenyewe ikaundwa katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:13. Yaani idara zote zikaundwa. Unaona? Idara zote zikaundwa ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio maana tunaona Mungu akiweka utaratibu wake. Unaona? Kwa hiyo niombe kwamba kusiwe na miingiliano, kwa mujibu wa muda wangu hapo, kusiwe na miingiliano. Mwenyekiti ana nafasi yake, makamu ana nafasi yake, katibu ana nafasi yake, mhasibu ana nafasi yake, idara zina nafasi yake ndani ya kanisa. Hiyo ni serikali ya kiroho ya kimbingu au ya kimungu, ili kutenda kazi zake za kiroho kwa ajili ya kuwafungua watu, kuwaweka watu huru, kwa ajili ya kulibeba kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niombe kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Jamani, narudia kusema hatuna muda wa kugombana sisi kwa sisi, hapana. Hatuna muda wa vurugu mechi. Ninajua hakuna mwanadamu aliyekamilika popote duniani, lakini Biblia inatuambia nini? Upendo husitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Ukimwona mwenzako ana madhaifu, muombee. Na wakati mwingine unaweza kuchagulia mtu ambaye wewe humtaki kwa sababu zako. Sasa humtaki wakati Mungu anamtaka. Hakuna aliyekamilika mwenyewe, lakini mbingu zinatuwezesha. Ndio maana Paulo akasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo angalia, sisi tuliowekwa kuzifanya kazi za kiroho, maandiko yamesema Bwana ndiye tutakayemtakasa. Hakikisha kwenye nafasi yako Kristo anatakaswa. Hakikisha Mungu anatakaswa. Hakikisha Mungu anapewa sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapo unaweza kuona kwamba mbona kiongozi aliyewekwa hapo, mbona ana mapungufu? Wewe umekamilika. Wewe umekamilika. Wewe umekamilika 100%? Hapana, tunakamilishwa na Bwana. Kwa msaada wa Bwana tunawezeshwa na Mungu. Kwa msaada wa Bwana tunatiwa nguvu na Bwana. Unaweza ukashangaa huyu unayemwona hafai leo, lakini Mungu akaendelea kumwandaa. Ukashangaa kesho anashika nafasi vizuri, kwa sababu Mungu ndiye aliyepaa juu akateka mateka akatupa wanadamu vipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, AGGCI moto wake. Jamani, nawaombea makanisani moto wake. Naombea idara ziinuke, zisababishe uamsho kuanzia kuanzia kanisa la mahali pamoja. Hakuna sababu ya kiongozi kuwa mbishi. Saa nyingine unaletewa taarifa kutoka juu, unaanza yani wametuletea mamichango ya kanda, mamichango ya jimbo, mamichango ya taifa. Yani hawajui na sisi tuna ujenzi. Halo, vyote tutakwenda navyo. Wana wa Israeli walikuwa wanajenga huku wanapigana vita, huku wameshika silaha kina Nehemia, huku wanaweka tofali, huku wameshika upinde, huku wameshika silaha. Tutakwenda navyo vyote, tutakwenda navyo vyote, tutakwenda navyo vyote, maana hatuna muda wa kupoteza. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Na kuombea Mungu akusaidie ulete uamsho. Hilo jimbo lako liwe mfano wa kuigwa.
Kanisani kwako pawe mahali pa kuigwa. Hiyo kanda iwe mfano wa kuigwa. Unajua mahali uamsho unapotokea, taarifa zinasambaa, wala hakuna haja ya spika, wala hakuna haja ya matangazo sijui ya wapi ya wapi. Unashangaa idara ya utangazaji ya kimbingu inatoa taarifa, utaanza kusikia tu, jamani fulani siku hizi Mungu anamtumia sana, jamani jimbo fulani siku hizi moto wa kuotea mbali, jamani kanda fulani, jamani fulani. Kristo anapewa utukufu. Huyo Mungu aliyewatumia wakina Paulo, hebu ni sasa amwage vipawa na nguvu, atutumie kwa viwango vya juu kwa ajili ya utukufu wa jina lake na moto wake, moto wake, moto wake. Amen. Amani iwe kwako. Naomba tusimame na dakika 4 tumshukuru Mungu. Naomba tusimame, lakini jitahidi upate kitabu. Nimekwambia nimesemeshwa, nimevishusha sana bei vitabu. Kwa hiyo kama utashindwa kuchukua, kwa kweli mimi sina hatia, maana sio bei ninayouza, wamama wanajua bei ninayouzaga. Lakini sasa nikawa nasemeshwa, wewe umelishwa bure hapa, unakula bure hapa, unashindwa kupunguza bei, unaelekea wapi? Ikabidi nitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Viko hapo nje, lakini unaweza ukaniona pia. Bwana asifiwe. Hebu basi kwa dakika chache mpendwa, Bwana awe hofu yetu, awe utisho wetu, ndiye atakayemtakasa, ili kwamba tusiwakoseshe hawa watu tunaowaongoza. Tutajibu nini? Yesu amewanunua kwa damu, wewe unamkosesha, utamlipa nini Yesu badala ya uhai wake? Hatuna cha kulipa zaidi ya kusarenda. Kuna mahali hukufanya vizuri, mwambie Bwana ni rehemu. Kuna mahali unahitaji kutiwa nguvu, mwambie Bwana nisaidie. Tuombe. Baba Askofu, asante, naomba uje utuombee baba na kuendelea, maana ndio uliyenikaribisha. Utuombee kwa ujumbe huu, Mungu atusaidie.
Twasema asa, twasema, oh, twasema oh, twasema kwa neno lako, oh, twasema asante, ewe Mungu, oh, twasema, twasema. Hebu fungua macho yako sasa, mtazame Yesu. Kama alivyosema, tuwe na muda wa kuomba. Ni vizuri kumalizia kila kipindi kwa maombi. Kila mmoja ujimwage, jiweke wazi mbele za Kristo. Hebu fungua moyo wako kujua kwamba umekuja hapa upokee kitu kwa ajili ya kazi yake. Kama tulivyosikia, Bwana amekuinua, amekuweka hapo kwa ajili ya kusudi hilo ulilonalo kwa wakati huu. Twasema asante, ewe twasema ewe Mungu. Hebu sasa tuombe wote. Baba wa mbingu na nchi, nalibariki jina lako Kristo. Asante Mungu kwa ajili ya mtumwa wako aliyesimama asubuhi ya leo, naye umempa neno la kujua kwamba wewe kumbe ndio ulituchagua. Tumefundisha juu ya serikali, serikali na idara mbalimbali, serikali na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri, wakurugenzi, kila mmoja kwa kitengo na kazi uliyompa. Ndivyo lilivyo kanisa lako. Kamweka mwanadamu juu ya nchi, akatawale samaki wa baharini, atawale wanyama wa mwitu, atawale ndege wa angani na vyote vitambaavyo. Lakini Mungu hukumpa kwa hilo tu, bali ukampa utaratibu wa kuishi, ukamwambia usile matunda ya mti wa katikati, usifanye hivi, maana hakika ukila utakufa, hakika ukila utakufa, hakika ukila utaangamia, ukila utapotea. Bwana nakushukuru daima wakati huu tuko hapa Kristo, tunajifunza Kristo, ni namna gani tutende kazi yako, namna gani tusimame na kazi yako, namna gani tulinde na kwenda katika yale uliyotupa. Baba, ninakushukuru, hawa ni watumishi wako wa idara mbalimbali, idara ya kina mama, idara ya vijana.
Wake. Kila mmoja asimamie wajibu wake, kila mmoja alinde wajibu wake, kila mmoja alinde eneo lake, alinde mipaka yake, alinde uliompa, ayasimamie, ayaongoze, ayaweze kuyalinda, kwani ndivyo ulivyofanya. Wewe ni Mungu wa utaratibu huku kwa Kristo. Ndio maana pakaitwa Mungu Baba, ndio maana pakaitwa Mungu Mwana, ndio maana pakaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Lakini ni wewe yule umeweka utaratibu wa kujua awepo Baba, awepo Mtoto, awepo Roho atendaye kazi hizo. Nasi Mungu tukatambue kila mmoja kwa jinsi ulivyotuita. Yesu, tupate kujua ya kwamba mimi ni nani katika nafasi ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ya kwamba huyu ni nani katika nafasi ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yesu na kusihi Kristo ni Mungu wa wote wenye mwili, ni Mungu wa wote uliowaita. Ulimwambia Yeremia, acha kunung'unika wala usilie kwa nafasi uliyopewa, maana mimi ni Mungu ninaweza yote, nitakutuma wala hautasema ya kwako. Naomba Yesu, kila mmoja uliyemwita kwa wakati huu na mahali hapa, unalo neno la kumwagiza sasa kupitia kongamano hili, unalo neno la kumtuma kupitia kongamano hili, unalo neno la kusema Baba, nakushukuru, utachipusha mbegu mpya, ile ya kale Baba iliyoharibika itaondoka, kwa sababu umesema nitawaletea moyo mpya wa nyama, ili mjue sheria zangu, mkatembea na sheria zangu. Yesu barikiwe, tunza watoto wako wote hawa Mungu, wajue wewe ndio umewaita, wajue wewe ndio peke yako waweza kufanya kazi pamoja naye. Unatusaidia, unatufundisha, tukutazame uliyetuita. Baba, bariki kanisa la GCI, lilinde Kristo, kupitia idara hizi ambao ni watoto wako, mfano wa mbegu. Ipo mbegu ya mchicha, ipo mbegu ya kisamvu, ipo mbegu yoyote, lakini zote zafaa kwa chakula. Ndivyo Mungu utajenga kanisa lako. Kila mmoja hapa awe mchango kamili ndani ya kanisa lako, awe kichocheo kamili ndani ya kanisa lako. Naomba Yesu ukatupe wivu wa kujenga kazi yako, tupe wivu wako Yesu Kristo ndani yetu Kristo. Kila mmoja Bwana atazamapo, anenapo, aendapo, asafiripo, aone wewe Mungu uko pamoja naye, na hata sasa Kristo uko pamoja nasi mahali hapa. Baba, nakubariki, ninakutukuza Bwana, libarikiwe jina lako. Amsha nia iliyofifia, amsha nia iliyosinzia. Baba, naomba achilia kipawa, achilia kipawa chako kwa watu wako hawa ambao leo wamefunga milango yao, wameacha mashamba yao, wameacha shughuli zao za kila siku, wamekuja hapa. Yesu, unalo jambo la neno, unalo kitu cha kuwapa Baba, isiwe bure. Asante Mungu, ujitukuze, tunakuhitaji, ujifunue, tunakuhitaji. Sema nasi Kristo, na libariki jina lako, bariki mkutano huu Baba, takuwepo kwa siku mbili hapa mahali Kristo. Sasa pafanyike nguzo ya moto toka juu na chini, malaika zako wenye kuhudumu wakishuka na kupanda. Sante Baba, utadhihirika, utatukuzwa. Ulibariki kanisa lako kupitia watu hawa wachache walioko hapa Baba. Oh, watosha sana kuwafanya moto katika nchi yetu ya Tanzania, kuwasha moto katika ndani ya kanisa letu. Yesu, tukuka wewe, hatuna mengine, tumepewa neno moja tu ya kwamba Yesu ni Bwana, yatosha. Hatuna mengine Kristo, na hatuyataki, hilo tu linatosha Bwana. Naomba utujalie Kristo Baba, tutengeneze kama vile fundi cherehani atengenezavyo nguo, tuwe safi machoni pako, liwe vazi la kila mmoja la kumfaa na kupendeza, hata anapotembea na kutoka katika nyumba yake, waone hakika huyu ni mtumishi wako. Kama vile mtu akipata nguo mpya iliyomkaa vizuri, wote wamuonao hakika wanasema huyu nguo hii imempendeza, na wengine wakaiga, na wengine wakatamani, wakashone mshono ule, wakashone vile alivyo. Ndivyo Mungu tukawe sisi, wokovu na huduma ulizotupa iwe vazi letu. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo ndipo nakemea nguvu zote za shetani, napisha roho za mafaraka, napisha roho za chuki, napisha roho za fitina kwa jina la Yesu Kristo. Ndani ya kanisa la GCCI huna nafasi katika jina la Yesu Kristo, na kuapisha shetani uletaye husuda, uletaye maneno, unaleta fitina, unaleta chuki kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekufa msalabani amefufuka, yu hai, hana mashirikiano na fitina, hana mashirikiano na fitina chuki, hana mashirikiano na fitina, hana, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, tazamisha kanisa hili, litazame kule uliko, wote wajue kule uliko, wote wajue kipasacho kuwa nacho. Yesu, kimwage kwetu. Naomba Bwana wa uzima, kanisa hili liuishe Bwana, tuwe kanisa jipya, wala tusijikute kuna mahali tulitoka.
Ila tujikute leo Mungu umetuzaa. Baba, nakushukuru, maana wewe unasema ni mpya kila siku asubuhi, nasi tuwe wapya kila siku asubuhi. Tusiyatafute zamani, bali yaliyopo na kule tuendako. Yesu ndio sasa tunakukaribisha katika kongamano hii. Asante Bwana, uwe mwalimu wetu, uwe mkuu wetu, uwe mwendesha kila kazi. Na mahali hapa Mungu palile sasa. Shinyanga mkoa huu twauweka mikononi mwako, maana najua hata serikali ya mkoa inajua. Baba, uwabariki, uwalinde, maana wapo kwa ajili ya kazi hiyo, ili kuona kwamba watoto wako kama sisi hatupuuziwi. Wabariki Bwana, uwe pamoja nasi. Na ulisema kila mtakapokanyaga patafanyika mateka. Baba, wengine wametoka Geita, wengine wametoka Msailari, wengine wametoka Iringa, wengine wametoka huku na kule. Pamefanyika mateka Shinyanga. Shinyanga iwe amani, Shinyanga iwe baraka. Sante Mungu kwa kuwa imekubali kuendesha jambo hili kwa mahali hapa Bwana. Basi achilia baraka katika mji huu. Na kushukuru Yesu Kristo, tupe neema Baba ya kuendelea kuwepo hapa, nawe Mungu ukiwa pamoja nasi. Sante Baba, yote yaliyoko mbele yetu tunaiweka mkononi mwako. Askofu wetu mkuu anakuja, mbariki Mungu. Atakaposimama hapa iwe baraka na jengo kwa kanisa lako, maana umemweka kwa kipindi hiki ili awe hivyo kama alivyo, na kwa yale uliyoyakusudia kwa wakati kama huu, twamweka naye mikononi mwako pamoja na ofisi yake, ofisi za kanda zote, ofisi za majimbo zote, ofisi za idara, idara hizi ambazo ndizo Mungu umeziweka ndani ya serikali ya JCI. Asante kwamba utawafanya kusimamia vema, na hata serikali kwa ujumla ya JCI litaitwa ni kanisa bora kupitia idara hizi. Bwana, aliye waziri wa vijana afanye kazi ya vijana, waziri wa wamama afanye kazi hiyo. Naomba Bwana ukatutazamishe kila mmoja ajue majukumu yampasayo, na hapa tuko sasa, uwe nasi na kushukuru kwa wote, tutajiweka mikononi mwako. Tunakwenda break, uwe pamoja nasi. Nimeomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, dalili ni njema.